Sikiaje? Unachokihisi ndo sahihi?
Nahisi itakuwa hivyo, ila itanibidi kesho niende nikapime nipate uhakika.
Sasa ndugu yangu, nafikiri kama nilivyokuelekeza, kiukweli ile dawa ambayo ulimpatia shemeji yangu bwana, inaonekana ni dawa nzuri sana, maana amekuwa akiisifia mno, na sipo hapa kuzungumzia kwamba alijaribu kwa nani, lakini nimetokea tu kushawishika na ile dawa. Kwa hiyo nilitamani unipe japo kidogo tu.
Sikiliza ndugu yangu, mimi nilifikiri unaniita hapa tuzungumze swala ambalo shemeji yako alichofanya kwa mke wangu, kumbe unaniitia hilo tu eh? Mmetumana, mmeagizana eh? Sasa sikiliza, mimi sitoi dawa.
Sasa we bwana, eh? Mimi hakuna mtu yoyote aliyenituma, na mimi sipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia hilo swala. Mimi kilichonileta hapa ni dawa, na mimi nipo tayari kukupa hata pesa kama unahitaji, eh? Labda uniambie ni kiasi gani nikupatie ili uweze kuniuzia, tufanye biashara.
Sikiliza, nishasema sitoi dawa.
We bwana we ndio maana wamekupigia mkeo wewe. Yaani swala la dawa tu ni swala la kumnyima mtu kweli? Yaani dawa nzuri kama hiyo ni kitu cha kumnyima mtu kweli hicho? Sikumpa tu. Watu wengine bwana.
Hali halisi iko hivyo bwana Kabe. Kwa nikaona sio mbaya kama nikikushirikisha ili uangalie namna gani jinsi ya kuweza kunisaidia. Lakini kiukweli ni hali ambayo inaniumiza sana.
Kwanza pole bwana Kakoso. Manake hapo hauna tofauti na mtu ambaye alinyoa upara alafu akawa anatafuta nywele zake azione. Baadaye akaja kugundua ana uvimbe juu ya kichwa. Swali linakuja, wakati una nywele, huu uvimbe ulikuwa sehemu gani? Aisee, iko kilema kikubwa na kibaya sana umekipata. Vipi, labda ulishawahi kuzunguka labda huku na kule? Unajua katika hii dunia si uwaga tunaamini wanadamu, hakuna jambo ambalo linashindikana hapa chini ya jua. Mimi naamini linawezekana kama ungezunguka huku na kule, labda ungepata ufumbuzi juu ya hilo tatizo lako.
Kwenye swala la kufuatilia hili jambo nimefanya mara kadhaa na nimejitahidi kuonana na madaktari tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho pekee kinachonishangaza ni kwamba naonekana sina tatizo lolote. Ila pindi ninapokuwa na mke wangu mambo ndio yanakuwa kama hivi. Mimi nafikiri itakuwa ni jambo la asili kama yupo, na ndio maana nikaja kwako. Kaona kabisa kwamba mtu pekee ambaye naweza nikaamua kumpa matatizo yangu na akaangalia magari jinsi ya kuweza kunisaidia ni bwana Makabe. Lakini mimi nikuombe kitu. Unajua sisi ni wanaume. Mpaka nimeamua kuja kukushirikisha hili jambo, basi inamaanisha libaki kuwa la kwako. So kesho na kesho kutwa naanza kulisikia mtaa wa pili, wa tatu. Unajua toka fedha.
Mimi bwana Kakoso kuna jamaa ambaye nafahamiana naye. Yeye kidogo kwenye swala la mitishamba hii anajua jua. Huenda anaweza akatusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo nitajaribu kuwasiliana naye ili kusudi ikiwezekana, ndugu yangu, aweze kurudisha ile heshima ambayo imepotea kwa muda mrefu kwenye ndoa yako.
Mimi nitashukuru sana. Basi wewe jaribu kuzungumza naye, alafu then utanipa mwongozo tujue namna gani tunafanya, kwa sababu napitia wakati mgumu sana, hasa ukiangalia mke wangu sasa hivi amekuwa hana amani.
Kakoso, kuwa na amani kabisa ndugu yangu. Hilo jambo uliloniambia liko hapo.
Ndugu yangu, pole sana. Pole sana kwa maumivu unayopitia. Mimi kama mwanaume mwenzio najisikia vibaya sana kuona mwanaume mwenzangu unapitia katika maisha magumu sana kwa sababu ya mahusiano. Umefanya maamuzi sahihi sana kumfukuza yule mwanamke. Na hayo ndio maamuzi ya mwanaume. Na hiyo ndio misimamo ya mwanaume. Maana mkeo alikuwa amefikia hatua hana tofauti na shetani. Na siku zote dhambi ya usaliti haijawahi kumwacha mtu salama. Mimi ninachokiona hapa ndugu yangu, usijutie hiki ambacho unachokipitia. Na wala usijute kumfukuza mkeo. Usijilaumu. Wala usijikute kama vile umerogwa. Hapana. Panapobidi kufanya maamuzi kama mtoto wa kiume unabidi ufanye.
Nashukuru sana rafiki yangu, ila itachukua muda sana mpaka kukaa sawa. Na kingine nimeona tu bora niwe kama wewe.
Ya. Na hayo ndio maamuzi ya mtoto wa kiume. Umenielewa ndugu yangu?
Rafiki yangu, itachukua muda sana kuishi kama mwanzo, kwa sababu ni mtu ambaye nimemzoea. Vitu kibao tunawashauriana, tuna discuss kwa pamoja, tufanye hiki, tufanye kile. Ila itachukua muda, ila haina jinsi, inabidi tu niwe kama wewe.
Najua unapitia magumu kiasi gani, najua ndugu yangu. Lakini usijali, haya yatapita tu. Na haya ni mapito tu ya mwanadamu. Na mwanamke msaliti siku zote ndugu yangu, kama sijasahau, hashindi kukuwekea hata sumu kwenye chakula. Na wanafanya mambo haya kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe tu. Hawawezi kuona thamani yako wewe kama mume, kama mwanaume unayepambana kwa ajili yake.
Sawa rafiki yangu, sio mbaya, inabidi nianze moja.
Karibu.
Sawa, twenzetu basi tuka.
Hello? Salama kabisa, nani? Ndo mimi. Ndio. Ndio, yes. Oh, okay. Mhm. Sawa. Sawa kiongozi. Sawa, nashukuru sana. Asante. Asante sana. Yes. Thank you God. Okay. Babe.
Nakusikiliza.
Kaka, hivi mwanamke mwenye yupo muda ni nani yako? Maana sielewi, kila siku wanamuona humu ndani.
Usichokielewa hapo ni nini?
Mimi naelewa ni mke wa Blaza Yona. Ina maana atakuwa kila siku hapa, si ana mume yule?
Wewe. Sitaki kunichanganya akili yangu, sawa? Usinichanganye kabisa. Fuata yanayokuhusu. Yasiyokuhusu achana nayo. Toka hapa. Toka! Mbavu.
Babe. Nina habari njema. Ungependa kuzisikia?
Niambie mume wangu.
Unakumbuka kuhusu yale makampuni matano ambayo nilikuwa nimetuma maombi ya kazi?
Yeah, nakumbuka.
Kuna wale jamaa ambao wako Dodoma. Tena nilitumaga wa mwisho kabisa. Yes, what? Wamenipigia simu. Wamenipigia simu, wameniambia Jumatatu niende nikaripoti kazini. Kwa naenda kuwa na kazi rasmi. Hey. Babe. Mbona hivyo? Haujafurahia hizi taarifa?
Angalia mpenzi wangu, mimi sitaki uwe mnyonge. Unajua napambana kwa ajili yako na kwa ajili ya huyo mtarajiwa wetu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa baada ya muda tu. Acha nikafanye kazi. Ama unapenda vile ambavyo unanihudumia kwa kila kitu?
Yote hii kwa sababu ya mazoea. Nimekuzoea sana. Kwa sababu ni mwanaume kitofauti sana kwenye maisha yangu. Ni mwanaume ambaye umerudisha tabasamu langu upya. Siwezi kukaa mbali na wewe. Na sio tu mimi, hata mtoto wako pia.
Mpenzi wangu, hata mimi nimekuzoea pia, lakini sina namna. Ni lazima niende nikapambane, sawa? Tunaenda kuona familia kubwa sasa hivi. Unahisi navyoishi hivi kila siku, nipo nyumbani, nipo nyumbani, sina kazi. Nitaweza kuwahudumia nyote? Wewe peke yako utachoka. Nachokihitaji kwa sasa ni baraka zako. Na kingine, nikifika kule nitajaribu kuangalia kama kuna uwezekano wa kuwaomba wanihamishie huku Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kama kawaida. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana.
I love you too.
Come on. Unajua mimi mwenyewe siwezi kuishi mbali na wewe. Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa ajili ya familia yetu.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Mimi pamoja na mwanao tunakuombea. Mungu akufanyie wepesi.
Kweli.
Tulia hapo hapo. Dakika mbili tu mwanangu. Tunaingia. Nimempitia jamaa hapa. Dakika kadhaa tunaingia mwanangu. Tulia kama ilivyo basi.